Katika tukio kubwa ambalo halitosahaulika, Allah jalla jalalu aliwatazama viumbe kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu ulikuwa unakiza. Allah akawachukia wote jinsi walivyokuwa wanaishi kinyume na utaratibu alioweka Allah jalla jalaluhu, isipokuwa wachache mno ambao walibaki katika mafunzo ya Nabiullah Isa au waliobaki katika mafunzo ya Nabiullah Musa alayhi wassalam, lakini ilikuwa wengi wamepoteza mwelekeo. Hapa ndio kaonekana ulimwengu kuna haja kubwa ya kuzaliwa Sayyidul Mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu ukaja ukaingia nuru, ikawa ni sababu ya kuenea ubinadamu, tabia njema. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alizaliwa katika mwezi huu wa mfungo sita, ilikuwa ni siku ya Jumatatu alfajiri, ambayo ilikuwa mwezi 12 katika shahr Rabiul Awwal.